Wakati tunajiuliza ni kitu gani ambacho Kajala atakifanya kuonyesha penzi lake yeye na Harmonize limerudi, kwa sababu kupitia pia ukurasa wake Instagram alikuwa amemunfollow mtu mzima Harmonize, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba bado hajafungua moyo wake licha ya story kuwepo na zinaonyesha kwamba penzi limesharudi na wawili hawa takriban wiki nzima hii hapa wamekuwa pamoja. Tulikuwa tuna doubt sana kwa nini Kajala bado kamunfollow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama Mungu hivi kampitia dada yetu Kajala kwamba bwana wewe samehe ile 7 mara 70, mara pap tukapita kwenye ukurasa wa Kajala tukakuta tayari amemfollow Harmonize. Hili ni jambo pia la kumpa pongezi Harmonize na kumpigia makofi pia, kwa sababu ilikuwa sio rahisi. Mambo yalikuwa yanaendaenda vipi? Endelea kuitizama Hot Chamber ni kupitishe kwenye history ilivyokuwa imekaa mwanzo mpaka leo. Harmonize anakuwa amefollowliwa tena na Kajala. Hivi Kiswahili ndio inakaa hivyo, ni kufollowliwa eh? Kiswahili nacho. Sawa. Sasa Kajala bwana alikuwa ameunfollow Harmonize pale tangu yalipotokea yale majambo ya Harmonize pamoja na mwanae, connection, mambo ya kupelekana polisi na nini. Kweli ilifikia sehemu Harmonize alikuwa hajamunfollow Kajala, lakini Kajala alikuwa amekuja akamunfollow Harmonize, lakini pia akamblock block huko kwenye mambo za mawasiliano zote. Nafikiri hadi kupitia kwenye namba zote za Harmonize alikuwa ameblokiwa, kwa sababu Harmonize alijitahidi kujionyesha yuko busy, lakini baadaye akaanza kuonyesha kama anataka kurudi kwenye penzi la mtoto mzuri, mtoto wa Masanja. Sawa. Sasa zilipita siku kadhaa tu tukaona hiyo hali imejitokeza, and kwa mwanzo tuliona kawaida, kwa sababu tulikuwa tunatamani pia kuona Harmonize na Kajala wanaweza kumaliza tofauti zao, na tukaona tena Harmonize yuko na Brianna. Kwa hiyo hata alivyokuwa ameblokiwa haikuwa kesi kwetu, na kwa sababu aliamua kumunfollow pia hiyo haikuwa kesi. Watu wengi tulitamani kuona wanamaliza hizi mambo bwana. Sasa kutokana na vile ambavyo tuliona zile mambo wamepitia, namna ambavyo kina Kajala kina Juma Lokole walikuwa wanazungumza, tukajua tu wawili hawa bwana kupatana itakuwa ni story ngumu sana. Hili ni moja kati ya jambo ambalo lina prove kwamba Kajala sasa hivi amerudi mikononi kwa Konde Boy na kila kitu kipo kwenye mstari. Harmonize bwana, juzi kati tuliona ameanza kwanza kwa ku comment ama kulike zile picha za Kajala, na baadaye tukaona ameanza kucomment pale ambapo alimuita Kajala Queen, akaita wife wa Konde na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ilikuwa ni dalili kwamba Kajala tayari Harmonize ametolewa zile block kwenye kurasa za Kajala, lakini tulikuwa hatuna uhakika kama kweli Kajala kamfollow Harmonize. Na unajua pia mtu anapokuwa amekuwa follow ina maana mbaya sana kwetu sisi ambao tunafahamu, ni kama hataki uwe unamuona wala unaona zile production zake ambazo anazifanya kila siku. Yani kama Harmonize akiposti hata ngoma mpya alikuwa Kajala hataki kuona. Kama Harmonize akiposti hizo range alikuwa Kajala hataki kuziona. Kama Harmonize akizungumza kitu chochote kinachohusu msamaha, Kajala alikuwa hataki kuona. That's why pia akamunfollow na kublock kabisa huko. Sasa Harmonize aliendelea kuonyesha juhudi zake za kuomba msamaha, kuomba block itolewe, kuomba aweze kuwa pia unfollow, aweze pia kumfollow. Lakini Kajala toka juzi tumesikia hizi story kwamba penzi limerudi na nini. Huwezi kuamini tulipopita kwenye ukurasa wake Kajala pale tumekuta tayari ile block imetolewa na amemfollow tena Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anaweza ka comment kwa Kajala na Kajala anaweza ka comment kwake Harmonize bila shaka yoyote. Yani hivyo tu. Mimi niseme kama hauna jealous tena, narudia, mimi na mimi nitakuwa nafurahia hiki ambacho kinaonekana kwa Kajala pamoja na mtoto wa Kimakonde. Amelia sana jamani. Yaani ile for sure, kama kweli una roho ngumu haupendi kusamehe, kwenye hili utakuwa umejifunza kitu. Mtoto kaomba msamaha. Kwanza kuomba msamaha mbele ya jamii sio kitu kidogo. Alafu pili, kwa ukubwa ambao yuko nao Harmonize, alikuwa na uwezo wa kupata mwanamke yoyote yule ambaye nafikiri yeye alikuwa anaweza kumpambania mwingine tofauti na Kajala. Maana nilivyozungumza yeyote inawezekana isieleweke vizuri kwenye yeyote hapo kuna watu watabisha bwana tusemee. Yani kwa mwanamke mwingine tu ambaye Harmonize angeamua kumtongoza, nafikiri kwa kutumia mpaka hizi range angemkosa kweli jamani. Lakini alipambana for sure, na hii ilionyesha maana halisi ya upendo wa kweli kwake yeye kwa Kajala. Kwa hiyo nafikiri Tuseme tu kwamba hongera pia Kajala kwa kumnyosha braza yetu, kwa kumpitisha kwenye njia ngumu zote ambazo alitakiwa kuzipitia ili apate msamaha wako. Sisi tunasema pongezi kwa sababu pia hiyo imempa fundisho huyu mtoto wa Kimakonde mpaka leo anasamehewa. We kuweza. Inaitwa Hot Chamber, naitwa Samba. See you next time.